Ni mwenyeji ya huko. Kwa hivyo nikasema tutembee sana sana, nikitaka kujua nyinyi kama mnasonga na Kenya ama mnasubaa tu. Mnasonga na Kenya? Pale kwetu mlima, mumesikia mambo ya Kiambaa? Mumesikia mambo ya Juja? Pale sisi tulikuwa watu ya Jubilee. Saa ile hii Raila alikuja kwetu, kwa sababu tunamjua, tukakaa kando. Kwa sababu sisi tulijua yeye tangu baba yake Jaramogi. Na tulijua ni mtu akiingia pahali inaharibika. Kama kuna watu wameumizwa na huyu Raila Odinga ni nyinyi Wakamba. Mungali mnafuata yeye? Mungali mnafuata yeye? Sasa sisi pale kwa mlima tumetoka Jubilee, tumewachia Raila waendelee naye. Tumeingia gari inaitwa UDA, inaongozwa na William Ruto. Na mimi watu ya Masaku nataka mfanye hesabu. Mkuwe watu werevu, msiende fua, fanyeni hesabu kwa sababu mmesoma. Hii Kenya kuongoza unahitaji kura milioni 10. Bila hiyo hakuna kitu utapata. Huyu Raila mumefuata yeye siku mingi. Mumemuinua, ameenda ameongea na Uhuru Kenyatta, amewacha Kalonzo na nyinyi kwa mataa. Si amewacha nyinyi kwa mataa? Ameenda pale ameongea na Uhuru, amepewa kwanza pesa yake ya kukula na familia. Ameenda kwake Kisumu, ametengenezewa barabara ya orofa. Ametengenezewa port. Stima, kila boma iko na stima. Kila boma iko na maji. Mbona alisahau nyinyi na ndio mlisukuma yeye? Huyu mtu anabeba nyinyi ufala. Na mimi nafurahi kwa sababu kiongozi wenu ambaye tunamheshimu, former vice president, naona amekataa mambo yake. Na mimi naona kiongozi Kalonzo tunamheshimu, anasukumwa kutoka Ikulu kurudi kwa Raila. Mtakubali? Akisukumwa kabisa akubali kurudi kwa Raila, nyinyi mtamfuata huko? Mtamfuata? Wacha nieleze nyinyi. Pale kwa mlima Mount Kenya region tuko na kura milioni 7. Yote tumesanya iko kikapu moja ya William Samoei Ruto. Pale Rift Valley iko kura milioni 4. Yote iko kikapu ya William Ruto. Pale Pwani walikuwa wanafuata hii mtu nyinyi mlikuwa mnafuata. Pia wamefunguka macho, wamewachana na yeye. Kura yote ya Pwani iko kwa William Ruto. Ukienda pale Kisii karibu 65% iko kwa William Ruto. Ukienda pale Narok na Kajiado wako na William Ruto. Ukienda Garissa, ukienda Wajir, ukienda Mandera. Sasa hii hesabu, kiongozi wetu hapa tunampenda, tunamheshimu, anapiga. Asiporudi kwa Raila akisimama peke yake, kuna pahali ataenda? Wacha tuongee ukweli. Kura ya Kitui, Makueni, Machakos 1.5 million. Sasa 1.5 million kuna pahali inaweza enda? Sasa nyinyi tafadhali namuomba mkuwe watu werevu wa kupiga hesabu. Msikubali tena kukaa nje. Hata ukienda kwa stage ukute magari, unaingia ile gari iko karibu kujaa ama ile haina mtu? Ni gani? Sasa hii mnaambiwa mfuate, imewekwa juu ya mawe. Injini imefunguliwa. Sasa unaambiwa ingia hiyo kwanza, tufuge engine, tujaribu kuona kama inaguruma, na ile gari ingine ni kujaa inajaa. Hii ya William Ruto ni gari ya abiria 9. Iko abiria 8, amebaki moja kutoka Masaku. Si mtaingia hii gari? Si mtaingia? Na wacha nieleze nyinyi watu ya Masaku, tafadhali muangalie na mufikirie. Mnataka kuongozwa na mtu ya kabila yenu ama mnataka kuongozwa na kiongozi ataweka pesa kwa mfuko? Mnataka mtu wenu ama kiongozi ataweka pesa kwa mfuko? Sisi pale kwetu tuko na watu ya huko.
Tumesema hatuna haja na hawa. Tumeona William Ruto ndio ataweka pesa kwa mfuko kwa mahasla. Na kwa hivyo sisi tunapigia kura zetu zote. Tungetaka watu ya Masaku mkubali wakati hii tuende safari moja. Tuunde serikali pamoja. Na hawa viongozi wenu wakina Dr. Munyaka watakuwa wakubwa kwa serikali ya William Ruto. Lakini kama nyinyi hamuoneshi ya kwamba muko na hawa, watatoa mamlaka wapi? Si lazima muwasukume, muwashikilie. Mimi naomba nyinyi tafadhali muungane na Kenya. Hii mambo ya ukabila tuache. Na mimi nataka muombee kiongozi wetu Kalonzo Musyoka asikuje kuingiliwa na shetani arudi kwa Raila. Mtamuombea? Mtamuombea? Kwa sababu saa hii amesimama ngumu, amekaa kidete, lakini anasukumwa kutoka pale Ikulu. Lakini anahitaji maombi kwa sababu pale Ikulu iko nguvu mingi. Mtamuombea asirudi kwa hii mtu? Na akiwezwa arudi, mtaenda na yeye ama ataenda peke yake? Sisi wenyewe Jubilee ikiongozwa na Rais Kenyatta wamesema ataenda ODM. Tumemwambia rais ataenda peke yake. Sisi tutabaki kwa UDA. Nyinyi Kalonzo akirudi kwa Raila mtaenda na yeye? Mtaenda na yeye? Si Raila ametia nyinyi hasara mwaka 10? Si ni hasara kubwa? Mtarudi huko? Mtajipanga na William Ruto na UDA. Alafu nikimalizia, huyu Dr. Munyaka ni rafiki yangu. Amekuwa mjumbe mara tatu. Huwezi kaa primary school miaka yote, si lazima uende secondary. Mtapeleka yeye secondary? Mtapeleka? Ama mnataka akae primary? Si amepita kwenda secondary? Kwani huyu akikalia kiti ya gavana atajikuna? Mtamsukuma? Asante sana.